Ninapoona bahari, naona maisha yangu, naona yajayo maishani. Naona chanzo cha mapato, chanzo cha maisha bora, naona kila kitu tunachohitaji ili Jongowe ifanikiwe. Ninapoona kwamba bahari haiko katika mazingira mazuri, basi ninajisikia vibaya sana. Maisha yetu, riziki zetu, vyanzo vya mapato vinategemea kuweka bahari kuwa katika mazingira safi na salama.
Kwa hiyo tulifanya vizuri, alhamdulillah.
Na hii ndiyo inatupa mwangaza wa kila kitu tunachokifanya. Sasa hivi eneo letu la uhifadhi linavuliwa pweza wakubwa sana, na hii ni kwa sababu eneo linafungwa miezi 3 halafu linafunguliwa. Na wanajamii wamehamasika sana, hasa wanawake. Wako tayari kulinda eneo la hifadhi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Habari za baharini?
Safi, kwema.
Naona nahodha amepata pweza mnene mkubwa sana.
Nashukuru. Alhamdulillah, tunapata pweza ambao kidogo wana afya kipindi hiki kutokana na zile jitihada zetu ambazo tunazifanya Kwenye hifadhi yetu.
Kwenye hifadhi. Kijiji chetu ni cha kipekee kwa sababu kina amani na umoja. Kila mtu anashiriki katika shughuli bila kujali umri na jinsia. Katika halmashauri yetu ya kijiji, kila mtu amehusishwa kuanzia wazee hadi vijana. Maoni yote yanasikilizwa kwa sababu kila mtu ana sehemu ya kutekeleza katika kuhifadhi kisiwa hiki kwa maisha yetu na bahari inayotuzunguka.
Biashara yangu kwanza ilikuwa ndogo sana ambayo haina uwezo wa kunikidhia haja zangu nyingine. Tunaushukuru mkubwa kuja hapa kisiwani petu na kutusaidia kina mama, kwa sababu kina mama tulikuwa nyuma kimaendeleo. Wanawake siku ya mwanzo, siku ya kufungua paki tumepewa nafasi ya kipaumbele. Kwa siku ya kwanza tumeenda wanawake, siku ya pili ikafuatia wanaume, na siku nyingine zikafuatia wote wote tukaenda wake waume.
Mikoko ni walinzi wa kijiji hiki. Mizizi yao ina nguvu, uwezo mkubwa na kustahamili samaki, na inazuia mmomonyoko wa udongo kunapokuwa na dhoruba. Kwa njia hii hulinda ufukwe wetu kutokana na mmomonyoko. Inapoondolewa basi tunahisi dhoruba kwa nguvu zaidi. Kwa hiyo tunailinda kwa sababu inatulinda. Nataka kuona pwani na bahari ya Jongowe, Zanzibar na Tanzania kwa ujumla inastawi, ambapo jumuiya imara ndio wasimamizi na walezi, sio tu kunufaika bali pia kuilinda kwa vizazi vijavyo.